Yes, bwana Captain, hongera kwa mchezo.
Nashukuru sana.
Bwana, tunaona leo katika dakika 90 za mchezo mmeshindwa kudominate kupata matokeo tofauti na mechi ya kwanza ambayo ndani ya dakika 90 mlishinda goli 3-1. Leo mlikuwa mna plani ya namna gani katika mchezo wa leo?
Kabla ya yote tumemfuata mwalimu kwa alichotuelekeza kwa kulinda tulichokipata, kwa sababu ya tuliokutana nao uwanjani. Wenzetu wamejipanga vizuri na sisi tumejipanga tulivyokuja kukabiliana nao. Japo wamepata goli moja, ila tumezidi kuwapiga bao na kupata matokeo yanayotupitisha kwenda mbele.
Yes, mnashinda kwa aggregate lakini hamshindi kwa mchezo. Tunafahamu hatua ya 16 itakuwa haina aggregate. Ukifungwa goli moja basi ukifungwa goli mbili unaaga mashindano. Nikuulize wewe kama captain lakini pia na mipango ya benchi zima la ufundi, mnajiandaa vipi kwenda kwenye hatua ya 16?
Tegemeni mambo mazuri kupitia viongozi wa Yankees na timu ya Yankees pia.
Naam, lakini pia kuna mashabiki ambao leo mlikuwa mna mashabiki wenye vibe zaidi. Una nini cha kuambia mashabiki baada ya kufuzu kwenda hatua ya 16 japokuwa mchezo wa leo mmepoteza?
Mungu awape maisha marefu na wazidi kuwa na upendo wa aina hiyo katika timu yao, na Mungu aongezee upendo na baraka. Na sisi tunasema tunasonga mbele, hatutaishia hapo.
Neno lako la mwisho kwa timu pinzani Eagles. Leo umeona wakicheza mchezo wa namna gani?
Ni mipango ya kocha na mwalimu wao na mwalimu wetu, ila tuachie Mungu au mengine tusifike mbali.
Nikutakie kila la heri.
Mungu mwema.